Sisi Tanganyika kuna ile biashara ya carbon ambapo halmashauri kupitia vijiji 8 tumeingia mkataba na kampuni ya CT Tanzania Carbon, na hivyo wanaendelea kupata fedha. Hiyo nayo inaingiza kipato halali, lakini kipato ambacho kinagusa maisha ya wananchi wa Tanganyika kwenye hivyo vijiji 8. Tutakwenda pia baadaye kuongeza, taratibu zinaendelea kukamilika, kuongeza maeneo mengine takriban kama misitu 21 ambayo itaenda kugusa uchumi wa wananchi wote kwa ujumla, sababu baadhi ya misitu ni misitu ambayo inamilikiwa na halmashauri. Na pia tunalo eneo la Ushoroba ambao nao pia ni hifadhi. Kwa hiyo tunaona shughuli za kiuchumi zipo nyingi, kusema wajasiriamali wapo, vijana wa bodaboda wanaendelea na kazi, na sisi tumekusudia kuwabadilisha na kuwapa maisha mazuri vijana kwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na VETA wanapata mafunzo. Na sisi tunapozungumza hapa leo pale Kasekese, vijana wa bodaboda wanaendelea na mafunzo ya udereva wa kuendesha pikipiki, wawe na vyeti, wawe mahiri katika kuwafanya shughuli ya usafirishaji. Na sisi tunaendelea kuwapongeza vijana wa nchi hii kwa sababu wameendelea kuitikia wito wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan wa kujihusisha na shughuli za kiuchumi, shughuli ambazo zinaingizia kipato cha kila siku katika kuijenga nchi yao. Labda pengine kwa kifupi tungeweza kusema Tanganyika imeundwa na kata 16, vijiji 55, vitongoji 320, na vyote hivi kila kijiji, kila mwananchi anajishughulisha na shughuli za kiuchumi ambazo tumezitaja hapo mwanzo. Na kwa hakika jambo kubwa kujivunia ni uwepo wa amani na utulivu ambao unawafanya kila wananchi walioko ndani ya Tanganyika kufanya shughuli za kiuchumi, za kiuzalishaji, zikiwemo hizo za usafirishaji na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaingizia kipato. Kuna ufugaji wa nyuki, tunapata asali nzuri, na ukisema nchi asali na maziwa basi ni Tanganyika.
Okay.
Usafirishaji, za uhifadhi wa mazingira, hata za kisiasa, shughuli zote kwa ujumla za kiuchumi, za kijamii na za kisiasa zinaendelea vizuri kwa sababu utulivu na amani upo. Mwananchi anaamka asubuhi anakwenda kwenye kazi, anaamka alfajiri anakwenda kwenye kazi, anarudi jioni, shughuli zinaendelea. Hakuna tishio lolote na wala hakuna rafiki yake na tishio lolote la kufanya mwananchi akae ndani kwa sababu eti hapo nje hakuna usalama, ama mwananchi asikae ndani eti kwa sababu pale nje kuna shida. Kwa hiyo uwe ndani, uwe nje, uwe barabarani, uwe nyumbani, uwe ziwani, uwe msituni, uwe kwenye shamba, uwe kwenye mifugo, amani ipo na imetamalaki.
Sawa.
Heshima, jina lenye upendo, jina lenye mvuto la Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu.
Okay.
Mama huyu amefanya kazi kubwa kwa Watanzania wote. Na kwa sababu leo tunajikita kwa Tanganyika, basi itoshi kusema amefanya kazi kubwa kwa wananchi wa Tanganyika. Ukitazama katika kipindi cha miaka mitatu na nusu iliyopita, tokea mwaka 2021, kwa mwananchi yeyote aliyeko Tanganyika atakubaliana na mimi, mwaka 2021 kuna maeneo ambayo ilikuwa hayawezi kufikika, kwa maana ya kwamba miundombinu ya barabara ilikuwa ni kikwazo. Ukitazama kuna kijiji kinaitwa Bugwe, na wananchi wa Bugwe kama sauti yangu inawafikia watapiga makofi sana, kwa sababu kuna mto Mnyamasi ulikuwa kikwazo kwao. Lakini pale Ifinsi kuunganisha na Majaira kulikuwa na kikwazo pia pale. Ilikuwa mtu hawezi kupita, na unaweza ukaenda una pikipiki unaacha ng'ambo unapita kwa mguu, ama unaenda ukisaka, ukienda na guta, ukienda na gari, ukienda na tena mkokoteni kupo na ng'ombe pia huwezi kupita. Walikuwa wanapanga miti mikubwa, lakini baadaye inakuwa haina uimara na wala hakuna usalama. Leo tunapozungumza pale kuna kazi kubwa zaidi ya bilioni 3 zimewekwa pale kutengeneza barabara na kujenga madaraja na makaravati ambayo yameendelea, yamekamilika. Mtu leo anakwenda Ifinsi anateleza kama nyoka kwenye nyasi, si za uwanja wa Taifa au uwanja wapi, anateleza tu. Unajua nyoka na nyasi ni marafiki sana. Kwa hiyo sasa na sisi Mheshimiwa Dr. Samia ametengenezea urafiki wa wananchi na barabara, lakini urafiki wa wananchi na mizigo yao kufika maeneo ambayo walikuwa hawezi kufika. Yako maeneo yanaitwa Katonyaga, wananchi wa Katonyaga wanaweza kuelewa. Yako maeneo yanaitwa Kabatini, yako maeneo yanaitwa Ntimba. Maeneo haya yote ni maeneo ambayo ni ya kimkakati kwa sababu wananchi wale walitamani sana mazao yao. Mnafahamu Tanganyika shughuli kubwa ni ya kilimo, na kilimo ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na masoko ya uhakika. Kwa hiyo kikwazo cha wananchi wa Tanganyika walio wengi ilikuwa ni masoko. Na masoko yangeweza kuwepo Mpanda, kuwepo Arusha, kuwepo Dar es Salaam, kuwepo nchi jirani, lakini kilikuwa hakiwezi kutoka kwa urahisi kutoka kwenye maeneo yale. Hata pikipiki ilikuwa ni ngumu kufika, lakini leo barabara zimetengenezwa.
Ni zaidi ya bilioni 10 zimetumika kufungua barabara kwenye TARURA huko vijijini, huko maeneo ambayo yalikuwa ni magumu kufika, leo wanafikika. Ndio maana tunasema kwamba leo Tanganyika ni nchi nyingine ambayo sio Tanganyika ya mwaka 2021 tunapozungumza leo. Na ukitazama sasa wananchi wale wanakuambia sisi na Samia ni kama kidole na pete, hatuachani.
Sawa.
Na maeneo mengine ambayo yalikuwa ni kikwazo ni eneo la maji. Tumefika zaidi ya 80% ya upatikanaji wa maji vijijini kwa sababu miradi mingi imejengwa. Leo tutakuwa na miradi ambayo pengine tukizungumza habari ya Mwenge tutazungumza miradi ambayo, baadhi ya miradi ambayo Mwenge utaenda kuizindua sababu kazi imefanyika. Na kila mwaka tunazindua miradi, aidha mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa ama kiongozi mwingine ama shughuli za Mwenge zinazindua miradi ya maji. Huko nako tuna zaidi ya bilioni 10 zimetumika kutekeleza miradi ya maji ili wananchi wapate maji safi na salama. Miaka 4 nyuma iliyopita, miaka 3 nyuma iliyopita, Tanganyika tulikuwa tuna shida sana ya kipindupindu. Ukanda ule wa Karema pale kulikuwa na shida ya kipindupindu sana, kwa sababu maji hayakuwa safi na salama. Watu wanachota tu kwenye visima vifupi, wanachota wengine kwenye mito, wengine kwenye ziwa hivyo hivyo. Lakini ukatengenezwa mradi ambao ukaanza kutoa huduma ya maji kwenye DP na wengine wanavuta nyumbani. Leo hatuombei, lakini tunaamini kwamba kupitia maji safi na salama imekuwa ni njia mojawapo ya kudhibiti kipindupindu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa na hasa Tanganyika. Ilikuwa ni kila mwaka, ilikuwa kama vile ni utamaduni, kama vile jadi. Kumbe tatizo kubwa ilikuwa ni huduma ya maji. Tuna miradi ambayo inaendelea pale Kasekese, kuna mradi wa bilioni 1.8 unaendelea kukamilika, haujakamilika lakini umeshaanza kutoa huduma ya maji. Tuna mradi pale Mpembe, mradi umeshakamilika unatoa maji. Tuna mradi pale maeneo ya Katuma kule kule kwenda kule Kamilala ama tunaita Kayenze, mradi haujakamilika lakini uko karibia kwenye hatua za mwisho, utakamilika, utaanza kutoa maji. Tuna mradi wa Sibwesa ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, umetoa maji kwa milioni 600. Tuna mradi huko pale Blamata umeshaanza kutoa maji wa zaidi ya milioni 800. Tuna mradi kule Mishamo umeshaanza kutoa maji, na tuna mradi pale Vikonge umeshazinduliwa na Mwenge na unatoa maji. Tuna miradi maeneo ya Fukutwa, tuna miradi mingi ambayo imepelekea upatikanaji wa maji kwenye wilaya ufike takribani 82%. Tutakwenda kuvuka hapo kwa sababu miradi ipo ambayo inaendelea kujengwa ambayo haijakamilika na haijaanza kutoa maji. Itakapokuwa imekamilika, huduma za maji vijijini zitaongezeka, lakini pia uwezekano wa watoto wetu kupata magonjwa ya mlipuko ama kipindupindu kwa sababu ya kutumia maji yasiyo safi na salama utakuwa unaendelea kupungua na kuisha kabisa, na hivyo kuimarisha afya za Watanzania walio ndani ya wilaya ya Tanganyika.